Wakulima wenzangu, nyinyi ni ndugu zangu, mimi mwenyewe ni mkulima. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitugharimu sana na vimetufanya tusisonge mbele. Miaka nenda miaka rudi, kila miaka, yani kila mwaka, kila msimu wa kilimo ukifika, mtu anaandaa shamba, analima kwa mkono wake mwenyewe, miaka nenda miaka rudi. Toka tukiwa watoto mpaka sasa tumekuwa vijana, system ni hiyo hiyo. Kinachotukosi si kwamba hatupati mazao, mazao tunapata, mavuno tunapata mazuri tu, lakini hatujawa na uelewa au hatujawa na ufahamu tufanyie nini yale mazao tunayopata. Kwanza, usitegemee kilimo peke yake kama chanzo cha mapato. Endapo tutegemea kilimo tu kama chanzo cha mapato, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Mfano, chukulia mfano wewe una familia ya watoto 10, una familia ya watoto 7, una ekari 2, umepata mavuno mengi. Sasa kuna watoto wanasoma. Ukihitaji ada unachota mavuno yale uliyopata unaenda kuuza. Mtoto akihitaji viatu unachota unaenda kuuza. Kwa hali hiyo itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. So kipi nakwenda kuwashauri? Kwanza, kama unalima mazao ya chakula, usitegemee aina moja tu. Yaani kama unalima mahindi usilime mahindi tu, au unalima maharage usilime maharage tu. Ongeza hata matunda matunda, bustani hizi za mboga mboga, nyanya, vitunguu, ili uweze kujikwamua kiuchumi. Lakini mfano huu mwezi wa 5, wengi wanasema kwamba ni mwezi wa kupumzika. Mtu anapumzika kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 ndio anarudi shamba. Hapo mnafanya kosa kubwa. Hakunaga mapumziko. Badala ya kupumzika, wewe ingia sehemu zenye maji, anza kujihusisha na kilimo cha mboga mboga. Kwa kufanya hivyo, utaweza kutoka level moja, utaweza kupanda level nyingine. Lakini kutegemea kilimo tu, miaka nenda miaka rudi, hakika itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Nimeona wengi wamelima kwa muda mrefu, lakini ni vigumu kutoboa. Sababu kubwa ni hiyo, huwezi kutegemea kilimo peke yake ukamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Cha kufanya, mazao unayopata yakishapanda bei kabisa, kuona bei ni kubwa, yauze, anzisha chanzo kingine cha mapato, kama ni kufungua biashara au ni kufanya mradi mwingine. Isiwe tegemeo lako kilimo, yani usitegemee kilimo.